Na mchawi ukishamkamata lazima ahame mji, umeelewa? Kwa hiyo walikuja na madude yao hapa wakamwaga maji, kwa sababu meneja wa uwanja ameeleza kabisa kama uwanja wa KMC Kinondoni wameajiri kampuni kabisa ya kufanya usafi. Kazi gani wewe, wanajipanga na timu gani? Yaani ile ndio salamu. Gamondi walikuwa na kumkamata uwanja wa ndege siku ile. Kwani hujamuona kwenye bodaboda?
Wakamrudisha.
Unajua mpira hauchezwi nje ya uwanja, mpira unachezwa ndani ya uwanja na dakika 90. Yaani viongozi wa Yanga pamoja na msemaji wao walikuja juzi wakadai tunasafisha uwanja, uwanja usafishwi vile. Si tulijua kwa sababu kamera za Azam ziliwanasa vitu vyao, na mchawi ukishamkamata lazima ahame mji, umeelewa? Kwa hiyo walikuja na madude yao hapa wakamwaga maji, kwa sababu meneja wa uwanja ameeleza kabisa kama uwanja wa KMC Kinondoni wameajiri kampuni kabisa ya kufanya usafi. Huu uwanja tangu tuanze sisi kuutumia hakujawahi kuibiwa koki, hakujawahi kuharibiwa kitu chochote. Leo hii tunashangaa eti viongozi wa Yanga wanakuja wanakuambia wanafanya usafi. Sio usafi tunaojua sisi, ule ni usafi wa kishirikina. Lakini leo sisi tumekuja kuutwaharisha uwanja. Wao wameweka ushirikina, sasa sisi tumekuja kuutwaharisha.
Wenyewe mmeuagua. Mmeuagua. Kutwalisha.
Ehe, yani kuusafisha. Kwa hiyo hii ni salamu tu, kama yale madude yao walioyaeka hayakufanya kazi.
Kumbe ile hawakuja kufanya usafi, hawakuja kuweka vitu.
Hao walikuja kuweka vitu, si vilivinaswa kule. Tatizo nyinyi muongee waandishi wa habari, kamera ziliwanasa. Tuliona sindano, tuliona kuna irizi, kuna vitambaa vingine sijui havieleweki vimefungwa fungwa. Sasa kwa sababu walishaonekana wakaona bora wahame huko, wahamie huko. Lakini sisi tunawaambia mpira unachezwa ndani ya uwanja, na Simba msimu huu tumejipanga, na hatujajipanga kwa wanaume tu, hata dada zetu nao wamejipanga. Huu ndio uongozi ambao tulikuwa tunauhitaji, unafanya kazi za mpira. Simba saizi tunaongoza ligi kwa upande wa wanaume, lakini pia kwa upande wa wanawake tunaongoza ligi tukiwa na pointi 12. Kwa hiyo tunawapa tu salamu. Msimu huu tunatangaza ubingwa mapema tu, tena pande zote mbili. Lakini pia hebu angalia tulivyokuwa tunauhitaji mpira. Uongozi ulikuwa ushairishiwa mechi yao ya Pamba, lakini uongozi wakasema hii mechi tunahitaji, na tunahitaji kwa sababu gani? Kwa sababu tarehe 28 tuna mechi kubwa ya kimataifa, ili wachezaji tuje tucheze mechi ya tarehe 22 tukiwa na nguvu, tukiwa na ari ya tarehe 28. Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki wa soka wa Tanzania, hususan mashabiki wa Simba wanaopenda mpira, tuisapoti timu yetu ya Simba Queens, pia tuisapoti Simba yetu ya Simba Sports Club. Mimi naamini uongozi umejipanga kwa kila idara, uongozi umejipanga uwanjani, uongozi umejipanga nje ya uwanja. Isipokuwa sisi mashabiki tuje tuishangilie Simba yetu ili tuwape morali wachezaji wetu. Mimi naamini msimu huu tunaenda kuchukua ubingwa wa Tanzania wa NBC, lakini pia tunaenda kuchukua ubingwa wa Federation shirikisho. Yaani wewe amini, kwa sababu tunaongoza ligi.
Mnaenda kusafisha kila kitu.
Tunaongoza ligi, kuna spare tire mpya haijaanza.
Mpanzu au?
Mpanzu. Umeona? Na kocha alipokuwa na sifa, kuna kiungo kutoka pale Raja Casablanca anamhitaji. Na juzi kacheza kwenye mechi, kwenye timu yake alipelekwa kwa mkopo, katoa assist.
Mbona kama unawatisha sasa?
Huyo ni Morocco. Sio atishi, mimi nawaambia tuna kocha kijana, tuna kocha wa boli. Sasa leo naiba kocha wa watu.
Wameiba kocha gani?
Kwani hujui?
Mimi sijui.
Sio wameiba kocha wa KMC.
Yupi?
Wameiba kocha wa KMC.
Kwa hawakuja kufanya usafi.
Sisi hatuibi, wala hawakuja kufanya usafi, wamekuja kuiba.
Hawakuja kufanya usafi.
Lakini sasa tunawaambia vipi? Hiyo ni salamu ya kumfukuza Gamondi tu. Haiwezekani kocha juu ya kocha. Na ule kocha aliyomuiba amesemaje?
Sasa huyo
Mimi sitaki kuwa msaidizi, mimi nataka niwe kocha mkuu. Kwa taarifa nayokupa hii.
unasema wewe umemuiba, mlimpiga 4.
Baba, inatosha, wewe sio msemaji wao, inatosha, siwasemee.
Huyo kocha ambao unasema wewe umemuiba, wewe ulimpiga 4. Una mashaka naye?
Sasa mimi sina mashaka na mimi naambia vipi wizi haufai, wameiba kocha, lakini yule kocha akamwambia vipi mimi nakuja huko, lakini sitaki kuwa msaidizi, sitaki kuwa kidampa. Kwa hiyo hataki kuwa kidampa.
Hataki kuwa kidampa.
Yule ndio kocha mkuu wa Yanga.
Anataka nafasi ya Gamondi.
Gamondi tayari washamalizana naye.
Mbona juzi tulikuwa naye anafanya mazoezi na Yanga.
Mazoezi gani wewe, wanajipanga na timu gani? Yaani ile ndio salamu. Gamondi walikuwa na kumkamata uwanja wa ndege siku ile. Kwani hujamuona kwenye bodaboda?
Wakamrudisha. Au ndio maana aligoma kuongea na waandishi.
Aligoma kuongea na waandishi, lakini Gamondi ile siku alikwenda kumchomoa kwenye uwanja wa ndege. Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga, kocha wa KMC ndio kocha wao.
Kocha wa KMC wala hapa hapa.
Ndio kocha wao na tupo hapa. Tupo hapa.
Na mimi nitakutafuta.
Yaani yule Gamondi yule hasimami tena. Kocha wa KMC ndio kocha wa Yanga.
Asimami tena.
Na kama uamini, yule sio kocha msaidizi, yule anaenda kuchukua nafasi.
Oe.
Kwani Mwambusi si aliambiwa kaenda msibani? Alirudi tena. Yanga hawafukuzi kocha. Yanga anaondoka mwenyewe.
Mwenyewe unaondoka.
Anaondoka mwenyewe.
Nyumba ina shida.
Kocha wa KMC ambaye Simba alipiga goli 4 wakati sisi wachezaji watano kikosi cha kwanza hawapo, ndio kocha wa Yanga, kocha mkuu.
Asante.